Fahamu kazi za manunuzi kama ulivyozungumza mwenyekiti zinavyochukua sehemu kubwa sana ya matumizi ya serikali. And particularly kazi nyingi sana za ununuzi zinachukuliwa na kwa ulimwengu na kwa nature ya bajeti yetu ilivyo. Zinachukuliwa na kazi zinazohusiana na masuala ya ujenzi, construction, mambo ya infrastructure development na kadhalika. Na hii ndio maana mkaona imenisukuma kumleta engineer Mwanamtiti aweko pale, kwa sababu ni mtu ambaye atawasaidia ama ataisaidia bodi especially kwenye kuangalia all relationship ya manunuzi yetu ya umma, lakini na matumizi ya bajeti yetu. Tunazungumza 64% sasa hivi inakwenda katika development projects. Bajeti ya serikali asilimia 64. Ni asilimia 36 tu ndio inakuja katika matumizi mengine ya kawaida. Mtaona kwamba hii bodi yenu ama taasisi yenu is a very strategic katika kunusuru matumizi ya serikali, katika kuya guide matumizi ya serikali iende katika njia sahihi. Na ndio maana nilisema kwamba hii bodi ina kazi. Mazoea yetu tumezoea watu wanakaa kwenye bodi wanapitisha resolution alafu na mkurugenzi pale mkuu anaenda kutekeleza. Lakini hii bodi nilitamani sana iwe in a way, iwe ni proactive, iweze kufika down to the ground. Engineer Mwanamtiti, naomba hilo lichukue sana na uwasaidie board members wenzio, kwa sababu tayari una experience na naifahamu experience yako katika kukagua na katika kufanya tathmini ya value for money especially kwenye miradi yako ya infrastructure development. Kwa hiyo hili ni pati ni la msingi. Tumebadili sera hii, yani policy ni sheria yetu hii. Sababu mbili kubwa ambazo tulisema tunatoka kwenye sheria ya zamani ile ya manunuzi kwanza, acha sheria yenyewe ya establishment. Sababu kubwa ni kwamba tulikuwa tunasema tuna prolong sana taratibu zetu za manunuzi unnecessary, alafu zinakuwa na cost kubwa. Ushanifahamu? Sasa mahali pakubwa pa kuangalia kwanza kupaangalia ni hapo. How do we reduce cost katika process sasa za matumizi za manunuzi. Lakini how efficient are we? Vipi tunatumia sheria hii efficiently kuharakisha shughuli zetu za manunuzi bila kuwa tunaathiri bajeti yetu na kadhalika. Lakini sababu nyingine tulisema tutoke ile, yani hatukuwa tunatumia mifumo before. Hatukuwa na mifumo ya manunuzi ya kisasa. Sasa nchi inayokwenda hivyo inakuwa haiwezi kutoboa. Sasa hivi kwa dunia inavyokwenda hatuwezi kutoboa. Sasa mna kazi kubwa sana ya kulisimamia hili, kwa sababu bado taasisi zetu hazijakuwa either effective kwenye hivi ama bado kuna njia za kubypass.
Kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri ametupa nasaha ni kuwa kama ni bodi isiwe tu labda tunafanya kazi kwa karibu na management, lakini kwenye meza labda tukapitisha hichi, tukapinga hichi au tukaidhinisha hichi, lakini yeye anatamani zaidi atuone sisi, manake tunaenda field, manake tuko proactive, ili tuweze kuishauri vizuri serikali, tukijua kuwa matumizi makubwa ya serikali yapo kwenye mambo ya manunuzi. Na mention hapa ni zaidi ya asilimia 64 ya manunuzi ya serikali, ya matumizi ya serikali yanaenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo anatamani kutuona kwamba tunahakikisha matumizi hayo yanaleta thamani kwa serikali na umma.
Tuna Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu sasa hivi kwa kupitia maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, sasa hivi anataka ana mkakati wa kuhakikisha kwamba kuna kuwa wanafunzi wote wanaenda kwenye mkondo mmoja tu. Sasa hivi kuna skuli nyingi ambazo zinajengwa, kuna G+4, G+3, G+2, inategemea na eneo Eneo ambapo ile population iliyopo. Kwa hiyo miradi hii kama itakuwa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kupitia chombo chetu cha Bodi ya Wakurugenzi hatutoisimamia vizuri, maanake kwamba yale malengo ya serikali, malengo ya Mheshimiwa Rais pamoja na zile ndoto zake hazitoweza kufikiwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ana malengo makubwa juu ya uwekezaji wa miradi hii. Lakini sambamba na hiyo kuna uwekezaji wa miradi hii ya barabara. Kuna barabara nyingi zinajengwa, na nadhani kama tulivyo Mheshimiwa Rais awali wakati anaingia madarakani alizungumzia zaidi kwamba serikali wakati mwingine haina fedha. Kuna miradi ile ambayo tunaingia nayo kama vile PPP, Private Public Partnership. Kuna miradi ambayo tunaingia nao na wale wawekezaji, sawa. Kwa hiyo it means miradi hii yote lazima sisi kama chombo Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi tuweze kuisimamia vizuri ili ile tija ama thamani halisi ya fedha iweze kupatikana.